Habari la NMG limejitolea kwa hali na mali kuikuza lugha ya Kiswahili kupitia vitengo vya NTV Swahili na Taifa Leo. Na katika nguvu na pumzi hiyo, shindano bab kubwa kwa jina Chemsha Bongo afisini lilizinduliwa katika mwezi huu wa Februari. Mshindi mmoja kila juma atajishindia shilingi 2,000 pesa taslim. Kisha baadaye mshindi nguli wa kitengo atazawadiwa shilingi 5,000 mwisho wa mwezi na idara yake ipate chamcha. Washindi wa wiki mbili za kwanza ni Ian Mboya wa idara ya teknolojia na mawasiliano na Agri Mutambo kutoka idara ya East Africa. Mbali na kukuza Kiswahili, shindano hili linalenga kuleta ushirikiano na utangamano baina ya vitengo.
Dan, hujambo?
Sijambo.
Habari ya mchana?
Habari ya mchana ni ya saa 7. Inaitwa TV ya dhuhuri.
Sawa, sasa leo hii wewe mwanahabari, huwa unatumia kifaa fulani ambacho kwa King'eng'e wanakiita microphone. Hii microphone kwa Kiswahili inaitwaje?
Mikrofoni.
Mbali na utohozi?
Mimi nilifunza kutohoa peke yake.
Chuo kipi hicho?
Sio chuo, chuo hakina shida. Tafadhali usiingilie mambo ya shule. Hakina, chuo hakina shida.
Naomba kujua lips kwa Kiswahili ni nini?
Mikopa.
Mikoba?
Mikopa.
Mikoba. Mikopa. Amechemsha.
Midomo.
Ni midomo.
Mimi nadhania kwamba ni midomo, manake midomo inatengeneza kinywa.
Amepata shilingi 2,000 pesa taslimu ni zake hapa. Uamue iwapo mtagawa au zote ni zako.
Jina langu Agri Mtambo, naketi hapa katika kitengo cha East African. Nimeshukuru sana kujiunga na mpango huu.
Lunch ina jina la Kiswahili. Kwa hivyo nataka uniambie lunch kwa Kiswahili inaitweje?
Lunch kwa Kiswahili ni chamcha.
Ni chamcha. Amepata. Amepata, mpigie makofi. Shilingi 2,000 pesa taslimu. Aha, kwa hisani ya Taifa Leo na NTV. Pongezi, asante. Kwa hivyo huyu bingwa, nikumbushe jina.
Jina langu ni Ian Mboya.
Kitengo ni kipi?
IT.
IT. Kwa hivyo huyu bingwa kutoka IT ndiye atakayekuwa mwakilishi wenu katika shindano la mwisho wa mwezi, na iwapo ataibuka mshindi basi atajishindia shilingi 5,000, na ninyi kama idara kwa ujumla mtapata chamcha kwa hisani ya NMG. Kwa hivyo asanteni kwa kushiriki.
Mtazamaji, umesikia hapo, Kiswahili kitukuzwe, Kiswahili kina faida, unapata hela na vile vile kupitia Kiswahili unapata chamcha. Asiyependa kula ni nani? Jamani, mkuu wa kitengo cha Kiswahili Bwana Lofty Matambo, pia sisi tufikiwe huku chamcha tukipate.